Naitwa Haruna Kulwa, diwani wa kata ya Itetemya. Nilikuwa pale nyumbani, baadaye nikapigiwa simu tu kwamba kuna maliasili walikuwa wanapita wakamkamata mwananchi mmoja akiwa na mkaa na baskeli yake, alafu wakambeba kwenye gari yao ya maliasili na baadaye wakaamua kumshusha. Gunia la mkaa likabaki kwenye gari na baskeli, alafu yeye wakamsukuma kwa miguu akaanguka chini na akapasuka maeneo ya uso, damu zikaanza kumtoka. Ndipo wananchi wa hapa wakachachamaa kwamba kwa nini anatendewa unyama wa aina hiyo kama sio binadamu, kwa sababu tayari walikuwa wameshamkamata wanaye mkaa, kwa nini wasiende naye tu? Ndicho kilichowakasirisha wananchi na kuanza kuwafuata wale maliasili. Na yule mtu anazidi kutoka damu, akaamua kung'oa gari yao na kuondoka.
Kitendo kama hichi, wewe kama diwani wa kata hii umekipokea kwa taswira na gani?
Sio kitendo kizuri kwa pande zote mbili. Maliasili hawajatenda haki kwa sababu mtuhumiwa walikuwa naye, kuna haja gani ya kumsukuma na akaanguka chini? Kwa sababu wangempeleka mbele ya mikono ya sheria na baadaye hatua za kamilifu zikachukuliwa. Lakini na wananchi nao kutega magogo na kusababisha watu ambao wamewazuia kwa kuwapotezea muda, nayo sio haki. Kwa hiyo jambo hili lina pande zote mbili. Maliasili wana taharuki yao na wananchi nao walikuwa na taharuki yao. Hatujazuia wasikamatwe watu kwa sababu wao wana wajibu wa kuhakikisha mazingira yanatunzwa, lakini vile vile lazima wafuate sheria. Ukishamkamata mfikishe mbele ya sheria, lakini kumfanyia unyama, maana ule nauona kama ni unyama wa hali ya juu sana. Mwananchi unaye, mtu unaye kwenye gari umeshamkamata, alafu unamsukuma na miguu anaanguka chini, huo ni unyama. Hii ni Tanzania ambayo tumezoea amani, sio kama nchi zingine. Sisi ni Tanzania. Kama amekosea mwananchi anatakiwa achukuliwe hatua na apelekwe mbele ya vyombo vya sheria.
Tuzungumzie swala hili ambalo wananchi wameweza kufunga barabara na tumeona msafara magari ukiweza kufungwa, magari kwa yapiti, lakini jeshi la polisi limeweza kufika na wananchi wakamuliwa kuweza kutoa magogo. Sasa pengine wewe kama diwani wa kata hii, jambo hili umelipokea kwa mshtuko aina gani pengine?
Limenishtua sana kwa sababu nilitazamia kabisa wangetumia diplomasia kwa kuzungumza kwanza, kuwasihi wananchi wenyewe ili waweze kutoa tu wenyewe, lakini kutumia lugha ambayo wametumia polisi kwa kweli mimi sijafurahishwa nayo. Wanasema kwamba mtindo mnaotumia ni wa kizamani sana. Sasa watu wameshajaa jazba, alafu unatumia na wewe lugha ya jazba, jambo ambalo linaweza likavunja amani. Taarifa nilipozipata tayari nilimwarifu DC wetu na DC akasema anakuja na polisi ili kutatua tatizo hili. Na kwa kweli amesaidia kutatua tatizo hili, isipokuwa njia iliyotumika katika kutatua haikuwa nzuri. Sisi kama viongozi wa serikali tutaendelea kuwasihi wapunguze jazba, lakini vile vile ni vizuri sasa tukakutana na, ni vizuri watu wa maliasili, viongozi wa maliasili wakawa wanatoa elimu kwa wananchi, na vile vile vijana wao ni vizuri wakawaelimisha. Hii ni Tanzania, sio kama nchi zingine zenye fujo. Watu wa Tanzania ni watu laimu, wanatii sheria. Kwa mfano yule ambaye ameangushwa chini, kwa sababu tayari walikuwa wameshamkamata na wanaye ndani ya gari, mkaa wake pamoja na baskeli. Kulikuwa na haja gani ya kumsukuma tena kwa mateke mpaka anguke chini?
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Daudi, ni mkazi wa Tabora mjini, maeneo ya kata ya Mbilani, unaona kitongoji cha nani cha Kadinya. Unaona bwana, mimi nimeingia kwenye barabara hii ya lami nikiwa na mkaa wangu. Baada ya kufika kwenye stendi hapo ya kipala, stendi ndogo ya Kipalapala hapo, kuna gari nyeupe mbele yangu ikawa imeniashia taa, ikiniashiria kwamba nisimame pembeni. Basi kabla haijanifikia mimi nikawa nimefanya nini? Nimesimama pembeni. Baada ya kusimama na wao wakawa wamesimama walipokuwa wamenifikia, unaona? Basi nilipowaona tu kwa Yale mavazi nikajua kwamba hawa ni maliasili, unaona. Wakaniuliza, je, una kibali? Unaona? Nikamwambia kibali kilishaisha muda wake. Unaona? Wakasema basi pakia mkaa wapi? Kwenye gari. Nikasema sawa, lakini nilikuwa na ombi moja, niachie baiskeli kwa sababu maisha yangu ya nyumbani kwangu nilivyoyaacha najua mimi mwenyewe. Kwa hiyo mkinipata baiskeli tu mtakuwa mmenisaidia kwa kipande fulani. Unaona? Akasema kwamba sawa, wasaidie kufanya nini? Kupakiza. Basi tukasaidizana kuupakiza ule mkaa. Unaona, kutokana na nafasi ndogo ya ile gari, wengine kabidi tuwe chini, wengine tuwe juu. Mimi nikawa mmoja wa wale tulioko juu. Tukawa tumepakiza juu ule mkaa. Baada ya kuupakiza, mwingine anafunga baskeli wapi? Kwenye ubavu wa nani, wa gari. Baada ya kumaliza, wale wa juu tuliokuwa nao wakasema kwamba tumeshamaliza kupakiza nini baskeli, unaona, na mkaa tayari. Basi yule mkuu wa msafara akamwamrisha dereva kwamba twende. Unaona, nikasema sijashuka, alafu tulisema kwamba tutaongea ili baskeli yangu mniachie. Unaona, basi hawakuzungumza chochote. Unaona, gari ikawa imeshaanza kuondoka na imeondoka kwa spidi kali. Unaona, basi baada ya kuondoka kama hatua 15, mimi nikataka kushuka japokuwa inaenda mwendo mkali. Unaona, basi hawakutaka kusimamisha nini hiyo gari. Unaona, basi nikasita kushuka. Unaona, ikabidi nikae kwenye siti ya kwenye ile gari ya nyuma. Unaona, wale migambo wakaniamuru kunyenyuka nishuke. Unaona, mimi nikahofia kushuka, gari iko spidi. Nilipohofia kushuka, unaona, ndo akaanza kunipiga sasa. Unaona, nikikamata bomba wananipiga kwenye mikono. Unaona, wananirushia nje. Basi tukawa tunang'ang'ana hapo kutoka, kuna kwamba wananirushia nje na mimi sitaki kutoka nje. Unaona, kwa kuhofia kwamba naweza nikaanguka vibaya kwenye lami. Lakini baada ya kutembea kama hatua 100 mpaka kufikia hapa kutoka stendi, naona zinaweza kazi zinafika hatua 100 hapa. Basi wakawa wamefanikiwa kunishinda nguvu, wakawa wamenitupa kwenye nini, kwenye lami. Nikawa nimeangukia ubavu wa nini, wa kulia. Unaona, ndo nikajiburuza nikaumia, huo mkono ndo umevimba pamoja na kupasuka hapa usoni. Damu ilipokuwa inatiririka ndo nikaenda wakanipa maji wananchi, nikawa nimenawa. Unaona, wakaniambia kaa kidogo upate utulivu. Na hali nyingine ndo hii mnayoikuta hii, ndo baada ya hilo tukio ndo ikawa imetokea hivi, kufunga barabara kwa ajili ya kutaka suluhu. Unaona, polisi mara ya kwanza walikuja wale matrafiki, unaona, lakini hawakufanya lolote, walihojihoji tu basi wakawa wameondoka.
Naitwa Juma, napatikana kijiji kitongoji cha Kipalapala. Mimi kama mimi, hichi kitendo kimenikera. Haiwezekani. Watu wanamkamata mtu na mkaa, badala wamwache wamnyang'anye baskeli na mkaa. Baadaye wanamchukua wanampandisha kwenye gari, gari inaondoka, wanamrusha. Hivi mtu binadamu yoyote upandishwe kwenye gari urushwe chini, hichi kitendo ni sawa? Alafu polisi wanakuja badala ya kusuluhisha hili jambo, wanakuja wanatupiga risasi sisi.
Uongozi tunao, wanakuja watu.
Alafu pia mnakamata watu mnawapeleka kule ambao ndio wanatafuta haki. Hichi kitu kinawezekana kweli? Japokuwa hii nchi mtu kisema ukweli bwana, ukweli usemwe. Wanatukera bwana.
Mimi naitwa George Dionizi Nzumbi Kabea, ni mkazi wa Kipalapala manispaa ya Tabora. Kilichoniumiza sana, wamekuja kwa wapaki bodaboda pale Maliasili, wakamkuta mwenye mkaa mmoja, wakakutana naye wakamsemesha vizuri. Walivyomsemesha akasimama, wakachukua mkaa wake wakaanza kufyeka panga, baskeli, wakaingiza kwenye gari na akawasaidia kupakia. Lakini cha msingi akasema kwamba mimi sielewi kwamba naomba niingie kwenye gari nifuate baskeli yangu mnakoipeleka. Akawa ameingia kwenye gari, gari ikaondoka. Ilivyofika njiani karibia ya huku barabara ya kwenda kanisani, wakamkanyaga mateke na kumshusha na kumsukumia chini ya rami mpaka kupasuka ule. Kitendo hicho kilituumiza sana wananchi. Umeona? Ikabidi sasa tuone kwamba kwa nini aumie mtu Mtanzania afu mkao alishaambiwa kukamatia ni polini, wanakuja kukamatia mjini. Kwa nini wasiende polini kule kukamata? Na huyo mtu hajaiba ule mkaa, amekata. Huo ni utaratibu gani wanaofanya? Kitendo kama hicho mimi sikuridhika nacho na wananchi hawakuridhika nacho. Isipokuwa tuliwaambia wavute subira, uongozi mzima ufike ili tuweze kupata haki yetu. Na wenye magari tukawaambia pakini magari yenu ili tupate haki yetu ya wananchi. Kwa nini tunauawa kwa njia hiyo? Je, tunaishi kwenye nchi ya ukiteta, ya vita ya majimaji na mwananchi?